Okay. So tuko maeneo fulani ya Kibagare. Leo nimeamua kustretch mguu. Okay. So tuko mitaa fulani ya Kibagare. Hii area inaitwanga Kibagare, huku ndani kote ni Kibagare. It's a very big place. Mpaka huko mahali naenda. So good vibes, stay tuned kwa sababu sasa nataka tufanye ka exclusive kiasi, tupige pige malap, tukipiga story, mjue what's up, vile vitu zimeenda through the week, how is the going, what we're planning to do. Stay tuned, be connected, enjoy. Na msisahau kusubscribe, kushare, kulike. Okay. So tuko maeneo fulani ya Kibagare. Leo nimeamua kustretch mguu, nitembee nionyeshe vile maeneo ya Kangemi, Loresho na Lower Kabete inakaa. So hizi ndio njia tunapita pita, ndio tuende huko, tuende job. I'll just be showing you clips ndogo ndogo. Ile huko mahali unaona kuna ukuta, huko ni side ya Nairobi High School na kwa our area MP Honorable Tim Wanyonyi. Hii ndio ile mto ya Kibagare. Hii side ya huku ni Mishegwe. So let's do this, man. Let's do this, man. Hey, hey yo, hey yo, what's up, what's up, what's up? So nimewambia leo ni kuwapigisha malap, kuwapigisha stories na kuonyesha vile mtaa inakaa. So hii ndio mtaa ya Kibagare. Naelekea Lower Kabete or which place is this? Westlands. A lot of areas kwa sababu ukitumikia barabara unaenda hadi Westlands, unaenda hadi Tao, unaenda kila mahali, unaenda Kitisuru. So hii ni yard, hii ni mtaa ya see, na inafaa mtembee huku mjue hizi mitaa vile zinakaa, nini nini, ma basement, vitu ziko huku. People live lives here, people have houses here, businesses, schools, yeah, supermarkets, mtakuwa mnaziona. Okay. So sometimes si lazima ukuwe na fare ndio uende job. Kama unaishi side za Kangemi, unaishi side za Kabete, side za Loresho, side za Mishegwe, side za ya hizo sides kuna shortcut. Wale wasee huona lazima wapande gari washukie Westlands, sijui muende wapi. Hiyo zi things now are made easy. You can just use these shortcuts na ufike job haraka fiti. So please tembeeni tembeeni, mjue mitaa za huku vile zinakaa, ma area codes, makeja ziko huku, muone vile vitu ziko. You feel the vibe, you be part of the community, we celebrate it together, man. Hii mtaa yetu watu wanaona biashara ni watu wawili tu. Kuna msee anachoma mahindi huyu side ya Juma anatoka, na pale chini kuna jamaa anauza vitu hapo, sijui mnamuona huyo. Sasa tunaingia Wera sasa. Hii ndio njia ya kwenda sasa Wera. Unaona vile imejaa na nyasi. So kama kuna shida nyasi unakuja unabuy huku, usisumbukane sana. Hizi ndio sasa area za kuingia Wera. Hope hii video itawa nice. Nimejaribu kuwapea explicit kidogo ya zile chances nimepata. Bado wase wakali wakali naishi, cheki hizo makeja. Kwa bado tu ni yard, ni vile kuko inside a bush. It's only that this place is inside a bush. So huwezi elewa vile kuko, but ukiangalia kuna makeja. Yeah, so wale wenye wanatamani kuishi Kitisuru, Kitisuru kunaanzianga hivi huko ndani ndani and then tunaingia huko ndani. So hivyo ndio hizi mitaa zinakaa.
Hapa najua mmezoea kuniona hapa, hapa ndio huwa napita nikienda kazi kila siku. So please wadau, life imeanza kubadilika, vitu zimeanza kuchange. Video zimeanza kuchange, my explicit manini, vitu poa poa kali kali. So anytime anywhere, just tegea vitu smart, vitu cool, vitu zitabamba, vitu zitakupea motivation. Ukiwatch hata utakuwa na morale ya kufanya kitu. Tusapotiane hivyo hivyo, mkishare, mkisubscribe. Mostly subscribe tufike 1000 views, 1000 subscribers I mean, and that is the deal kutoka saa hii.